Yes, bana, location inasoma ni Tegeta Wazo, ikiwa leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe 17 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026. Karibu sana mtazamaji wa Niyako TV tuweze kuzungumza yale mengi zaidi ya kimichezo, na kama unavyojua sasa hivi ni harakati ambazo zinaendelea za sajili mbalimbali katika ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC Premier League. Tumeweza kuona vyumba mbalimbali vimeweza kushuka, Simba pamoja na Young Africans, Azam FC pamoja na timu zinginezo, lakini kubwa zaidi tumekuja leo, tupo kitaani kusikia maoni ya mashabiki sajili ambazo zimeweza kufanyika, lakini pia hasa zaidi unajua kesho ni mechi ya ligi kuu ambayo ligi kuu ya NBC inarejea, ni Simba atakuwepo, atashuka dimbani pale Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni dhidi ya Walima Miwa kutoka mashamba ya miwa kule ni Morogoro, Mtibwa Sugar. Karibu sana, mimi ni official msemaji, behind the camera yupo ni director Alpha. Bwana kiongozi, mambo vipi?
Ah, poa.
Majina yako?
Naitwa Omari Hamisi.
Omari Hamisi, shabiki ya Simba Yanga?
Mimi ni Simba.
Simba.
Ndio.
Bwana, sasa hivi unakaa kama mnaumia bwana, wenzenu wanazidi tu kuna kufurahi.
Ni kweli kutokana na sajili zilizofanyika msimu uliopita naona kidogo viongozi hawakuwa makini. Kuna wachezaji kama Kibu Denis kwa sasa hivi hapati nafasi. Kuna mchezaji kama
Wengi sana ambao
wachezaji wako wengi sana. Kuna wachezaji ambao hawajacheza. Tufanye kama usajili wa Soa sio mzuri.
wanasema mmepigwa.
Sio mzuri, tumepigwa.
Makombe vipi? Mnaumia bwana?
Makombe tunaumia na makombe msimu huu sidhani kama tutambulia hata moja. Kutokana na timu pinzani sasa hivi kama Yanga wako vizuri, tunaona sajili zao ziko vizuri. Kuna Allan Okello kama hivyo ndio wako katika
Tua. Yanga ameshusha vyuma karibia kama viwili hivi. Depu pamoja na Okello.
huo ni usajili mzuri. Kwa hiyo naona kama ndo vikombe vyote wanaweza wakachukua.
Sawa, mechi ya Mapinduzi mmetolewa pia chini ya kocha wenu mpya Steven Barker, pengine umemwonaje katika mechi ya of course macho yenu alikuwa ni katika mechi ya Mapinduzi Cup. Umemwonaje Steven Barker?
Kiukweli hiyo mechi mimi sijaangalia, yani sijafuatilia kabisa. Hiyo mechi sijafuatilia kutokana na timu yangu sasa hivi sio nzuri. Kwa hiyo mimi sina mpango nayo sasa hivi kufuatilia kitu chochote yani. Hata sajili zenyewe sijui sasa hivi zinaendeleaje.
Vipi sasa kesho mnashuka dimbani, mnarudi ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara, Simba dhidi ya Mtibwa Sugar, Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni hapo tu. Vipi mechi ya kesho unaitazamaje? Itakuwa ya namna gani?
Kiukweli mechi ya kesho naona kama kuna asilimia kama 68 za kushinda Simba.
Nataka yale maumivu yote yafutwe sasa.
Kutokana nini ubingwa?
Kwa maana si maumivu, maana mechi ya kesho uhakika wa kushinda, maana maumivu yote
Mechi ya kesho uhakika kutokana na maumivu ni kweli, ila naamini kwamba timu tunapambana nayo haina kasi ya kuweza kuwadhibiti Simba. Japo timu sio nzuri.
Vipi sasa eneo gani ambao unatamani pengine liboreshwe katika sajili ya dirisha dogo la usajili ambao kwa sababu limekwisha kufunguliwa?
Hapo kwenye center forward, middle na goalkeeper. Ndo sehemu ambazo zina changamoto. Hata kocha pia bado hatujapata utulivu.
Hujamuelewa.
Tutakuwa tupate utulivu, tuangalie kocha mmoja ambaye anatufaa basi.
Nakushukuru sana.
Hapo.